Dozen Selection.
Mimi ni moja kati ya mashabiki wa managers ambao wanapeleka wasanii huko sana. Alikiba aliwahi kuadmit kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao anakusifia sana, umekuwa mvumilivu sana, umekumpambania mpaka afike pale, kwa sababu yawezekana kuna time huwa mnapishana na nini. Niambie one of the hardest time umewahi kukutana nayo kwenye manage Alikiba.
Hizi kazi zina changamoto sana.
Yeah.
Zina changamoto, kwa hiyo matukio mengi yanakuja na kuondoka, umeona eh? Lakini nakumbuka wakati mmoja, wakati tunatoa wimbo wa Mvumo wa Radi, tulipata changamoto, akaunti yetu sisi ilipata shida gani, afu views zikagoma yani zikawa ziongezeki wala hazipungui for 45 hours, 48 hours.
Yeah.
Umeona? Zinaongezeka vitu vingine vyote, si comment si nini, lakini ilikuwa kipindi kigumu kwa sababu ilikuwa very stressful, watu wanapiga masimu nini, na nyinyi mnaona kazi yenu ambao mmewekeza pesa nyingi haiendi vile inavyotakikana. Kwa hiyo kidogo nakumbuka hiyo kidogo ilileta changamoto sana,
Nice. Nice.
lakini zipo nyingi, lakini tunaishi nazo.
Yeah.
Ndio hivyo yani, ukiona vitu vinafanyika, yani usione vitu vinaelea, vina changamoto nyingi sana mpaka unaona mpaka nyimbo inatoka inafanya nini, umeona. Lakini tunashukuru Mungu tunapata support, tunasapotiwa, kazi tunazozitoa watu wanazipenda, umeshaona, zinatufanya familia zetu zinaishi, alhamdulillah.
Yeah. Maisha yanaenda. Kama leo jana, leo usiku tumeachia Sumu ngoma na Marioo. Watu walikuwa wanasema jamani, pengine tutachelewa sana kumuona Alikiba kwenye mapiano, ukiachana na ile ambayo alifanya na Blue Kiba na nini. Nini kimewa convince wewe pamoja na yeye kama msanii? Ni Marioo ambaye yupo karibu yenu ambaye anatoa sana mapiano?
Hapana. Hapana, lakini pia inawezekana ikawa kweli, kwa sababu sisi tushafanyaga mapiano siku nyingi. Hata ile Ainogi it was supposed kuwa kwenye album ya nani, ya Only One King, lakini we didn't wanna go na vibe ile kwa kipindi kile, umeona.
I know.
Lakini sasa hivi nafikiri ni wakati sahihi, umeona. Na pia Ali alisema kwamba mwaka huu unaona hata kama strategy yake ya muziki imebadilika, anatoa nyimbo mpaka sasa hivi tunavyoongea, ashatoa nyimbo mwezi wa sita au wa sita sio wa saba, ashatoa nyimbo karibia 5.
Yeah.
It has never happened tangu ameanza muziki miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo anataka kuwapa mashabiki zake kitu wanachokitaka. Inawezekana hii ikawa sio ya mapiano ya mwisho, inaweza ikawa ya mwisho vile vile, lakini kutokana na mashabiki wenyewe watakavyotaka, yaani watakachokitaka wao sasa hivi ndio watakachokifanya.
Atakapoondoka.
Atoe nyimbo kila siku sawa, wakitaka hivyo poa tu.
Yeah. Hii nani kaibadilisha hii?
Umeona?
Ni wewe au yeye mwenyewe?
No, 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 ni wote tunakaa tunakubaliana, kwa sababu sisi tunafanya biashara, lazima ufuate biashara inavyotaka. Umeona? Usipofuata biashara inavyotaka, muda utakutupa mkono.
Yeah.
Huyu jamaa ameweza kumaintain kwa miaka 20 ujue.
Yeah.
Miaka 20 inaondokagi kwenye hiyo top 5, top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Wanakuja watu wanaondoka, wanapanda, wanashuka. Yeye yuko pale pale. Kutoa nyimbo kubwa ukahit sio jambo gumu sana.
Yeah.
Lakini kutoa nyimbo mfululizo ukawa upo kwenye demand ya watu kwa miaka 20 sio jambo rahisi.
Yeah.
Mimi namheshimu sana kwa hicho, na naona na naona nini? Na naona ni kitu ambacho maybe kinahitajika kuwa amplified kidogo. Sio wasanii wengi ambao walitoka na Alikiba miaka hiyo leo hii hawapo hata kwenye top 20 ya wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo huyu jamaa pamoja na changamoto zote na misingi yake ambayo mingine sometimes inaendana na kinyume cha maisha ya kisasa anavyotaka, lakini ameweza kumaintain, yupo hapa leo tunamuongelea. Umeona? Anaendana sawa na vijana ambao wengine anaweza kuwazaa. Umeona? Sio jambo rahisi. Mimi namheshimu sana kwa hilo na naamini anastahili heshima zaidi kwa hicho anachokifanya.
Nice, nice.
Inawezekana kwa sababu apigi sana kelele, ndio maana ulioni hili jambo likiwa linazungumziwa sana, lakini sio jambo jepesi.
Yeah. Nice, nice. Leo tunakuja kumsupport kijana kama Marioo ambaye pia anakuwa yupo karibu na wewe pia na nani na Alikiba. Any comment ukisikia neno Marioo?
Badman Marioo Ana kipaji, lakini mimi one thing ni kwa ukaribu wangu nilionao, one thing napenda kuhusu Marioo ni utendaji wake wa kazi. Anafanya sana kazi. Sana. Yaani anafanya sana kazi kuliko ambavyo sometimes inaonekana. Mimi yani katika kukaa kwangu karibu na Marioo naweza nikakuhesabia siku ngapi nimemwona Marioo amelala mapema. Na sio kama analala mapema, alali mapema labda anakaa anafanya starehe anafanya, lakini Marioo muda mwingi yuko studio. Hata sisi tunashinda naye studio, sisi tuna nyimbo nyingi na Marioo. Yaani hizi tulizozitoa sio za mwisho, zipo nyingine nyingi zitatoka.
Jana nimemsikia Mwijaku anasema zaidi ya 20.
Hiyo Mwijaku tunamjua, lazima amplify vitu.
Ndio.
Tunamjua DC. Umeona bwana. Lakini ukweli ni kwamba tuna nyimbo nyingi.
Yeah.
Tuna nyimbo nyingi na kwa sababu chemistry yao wenyewe imekubali yenyewe, umeona? Kwa hiyo no, hakuna ubaya kufanya. Inaweza kashangaa ikaja album, ikaja EP, umeona?
Hakuna kikao yani.
So tuna nyimbo nyingi.
Nice.
Umeona? Lakini Marioo mimi pamoja na kwamba ana kipaji, na muheshimu sana kwa utendaji wake wa kazi. Anafanya sana kazi.
Nice, nice. My brother Aiden, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Endelea kuenjoy bwana.
Asante.
Haya, njoo sasa upande huu hapa. Ndio mambo yameanza. So come, come, come.
Yeah.